Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Labbaik ilaha al-haqq labbaik. Labbaik ilaha al-haqq labbaik. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu mahujaji watukufu, ndugu yangu haji uliopata fursa hii, la tayasa mimma qasa li khairik ma fi mutuni su'ubatin la nukhbatun. Usikate tamaa katika hali nzito zinazokukuta. Yaliyo katika migongo ya tabu ni mambo yaliyo matukufu. Kila unavyozidi kupata tabu kwa ajili ya Mungu, ufahamu ndivyo kheri zinavyokuwa nyingi. Lakini pamoja na hayo, lazim lisanan dhakiran daima dha fi afadhilin bi ahla tu'matin, lazimiana na ulimi wa kumtaja Mungu daima. Hilo kwa watu bora kwa kawaida, kwa hao wenyewe afadhil, bi ahla tu'matin ni badala ya chakula kilichokuwa kitamu mno. Watu wa kheri walikuwa hawali, akimtaja Mungu anapata halawa ya ajabu, anapata utamu wa ajabu. Ule utamu unamuhamisha mpaka inafikia hatua kula kwake si jambo muhimu. Ndivyo ilivyomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hivi viwanja vya Arafa. Mtume alipokuwa anamtaja Mungu, alipoanza na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak, labbaik ilaha alhaqi labbaik. Mtume alizama katika dhikri na dua mpaka akasahau kula, watu wakadhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga. Ndiyo tabia ya dhikrullah, utaja wa Mwenyezi Mungu. Ukimtaja kwa hakika, ule utajo unapenya kwenye ubongo, unapenya kwenye damu, unakuwa ni biahla tu'matin, ni badala ya chakula kilichokuwa kitamu mno. Ndugu zangu, tulazimiane na suala hili la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si vibaya na ni kheri na ni ubora tukachukua ushauri wa Ibn Ataillahi Asakandari uliokuwemo katika Al-Hikam yake, akizungumzia watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu akasema, la tatruki dhikra liadami hudhuri qalbika ma'a Allahi fihi fa inna ghaflataka an ujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi ujudi dhikrihi fa'asa Allah an yarfa'aka min dhikrika ma ghaflatin ila dhikrin ma'a yaqdhatin wa min dhikrin ma yaqdhatin ila dhikrin ma hudurin wa min dhikri ma hudurin ila dhikrin ma ghaibatin amma siwa almadhkur wa ma dhalika ala Allah biaziz.
Anatoa ushauri akisema usiache kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukosekana kuhudhuria moyo wako wakati ukimtaja Mungu. Wakati mwingine mtu anakata tamaa kwamba mbona kila nikimtaja Allah subhana ndani ya kichwa changu kuna kuja watu waliosajiliwa na Simba au na Yanga. Mbona kila nikimtaja Mwenyezi Mungu naona kama kuna wanawake wanapita mbele yangu waliokuwa warembo. Mbona kila nikimtaja Mwenyezi Mungu naona madeni ninaodaiwa yako mbele yangu, basi bora niache. La tatruki dhikrillah liadami hudhuri qalbika ma'a Allahi fi, usiache kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kukosekana kuhudhuria moyo wakati unamtaja Allah. Fa inna dhikraka fa inna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi, kwani kumtaja, kughafilika kumtaja Mwenyezi Mungu pamoja na kukosa kumtaja, umeghafilika alafu ukaacha kumtaja, ni jambo baya zaidi kuliko umeghafilika huku unamtaja Mwenyezi Mungu. Fikra hizo ziendelee. Kama vile ukiswali unaona mbona naswali, wakati huo huo unajenga majumba ghorofa kwenye raka nne tu, naswali kumekuja mawazo haya, bora niache. Usiache. Wewe kufanya hivyo ni bora kuliko yule ambaye kaghafilika lakini hafanyi hivyo. Fa asallahu an yarfa'aka, huenda Mwenyezi Mungu akakunyanyua. Min dhikrika ma ghaflatin ila dhikrika ma'a yaqdhatin, akakunyanyua kutoka kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu pamoja na kuchanganyikana na mawazo mbalimbali, akakupeleka kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu pamoja na kuamka, ukao uko hadhir, unamtaja Mungu uko hadhir. Lakini pia akakutoa hapo min yaqdhatin ila alhudhur, kutoka kwenye kule kuamka akakupeleka kwenye kuhudhurisha moyo moja kwa moja. Pia akakutoa hapa akakupeleka ila ghaiba, kama ilivyofika kwa Mtume Muhammad, kamtaja Mungu mpaka kapotea. Maswahaba wanasema kana kwamba alikuwa hawapo pamoja na Mtume ndani ya hivi viwanja vya Arafa. Kwa hiyo ndugu yangu haji, lazim lisanan dhakiran daima dha fi afadhilin bi ahla tu'matin, lazimiana na ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Hilo kwa watu bora ni badala ya chakula kilichokuwa kizuri. Jambo la pili na la mwisho, hapa katika viwanja vya Arafa, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wengi walikuwa wakija kumuuliza Mtume maswali, pamoja na huyu binti mrembo sana kwa wakati huo, urembo wake umethibitishwa na vitabu vingi, akimuuliza Mtume kuhusiana na hija kama tulivyoelezwa na Sheikh, kumhijia mzee wake ambaye hajiwezi kabisa, na Mtume akaliruhusu hilo. Lakini yuko bwana mmoja ambaye alisikia ubwana, utukufu, ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia kwamba Mtume yupo katika viwanja hivi vya Arafa, alitoka kule Maka akaja mpaka kwenye viwanja hivi, na umma ulikuwa ni mkubwa sana. Akawa anasukuma sukuma watu, kila akiwasukuma watu asema nataka kumuona Mtume Muhammad. Lakini watu walikuwa wanamwambia ilaika anhu, achana naye, usimuone Mtume, usio kamsumbua Mtume. Mtume akamuona yule bwana kwa mbali, namna watu wanavyomzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da'u rajula, mwacheni huyo bwana. Da'u rajula aribu ma lahu, mwacheni mtu huyo bwana anajua lile alilokuwa nalo.
Au da'u rajula arabu malahu, mwacheni mtu huyo ana haja na lile alilokuwa nalo. Wakampisha asema, fazahamtu nasa hatta khalastu ilayhi, nikawasonga songa watu mpaka nikamfikia Mtume. Tabu yote hiyo kumtafuta Mtume, kumwona, kuwa mbele yake, ilikuwa ni hili tu kwamba alimwambia Mtume, naomba nikuulize maswali mawili. Jambo gani nikifanya litaniepusha na moto, na jambo gani nikifanya litaniingiza peponi? Tukio hilo lilimtokea Ibn Muntafiq ndani ya viwanja hivi vya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtajia mwisho mambo hayo baada ya kukaidi. Aliyafunga mwanzo, alafu mwisho akamtajia mambo hayo mawili. Aliyafunga kwa kumwambia hivi: salli salatan maktuba wa adi zakata almafrudha wa sum ramadhana. Swali swala za faradhi, tekeleza zaka, funga Ramadhani. Hili ni kufuli la hayo mambo mawili anakuja kumwambia mbele. Akamwambia, ma ahabbta an yaf'ala bika nnasu min khairin fafa'aluhu bihim, wama karihta an yaf'ala bika nnasu min sharrin fad'i nnasa anhu, kwamba lile unalopenda watu wakufanyie katika kheri basi uwafanyie wao, na lile unalochukia watu kukufanyia katika shari basi watu usiwafanyie, waache usiwafanyie. Basi yawe maneno haya ya Mtume Muhammad mawili, yawezekana ikawa ni moja ya faida unayoweza ukaondoka nayo katika hija ya leo, katika maisha kila siku. Penda kutenda, usipende kutendewa, ndio maana yake. Penda sana kutenda wema, usipende sana kutendewa wema. Ndio maana Mtume akatuambia yadul ulya khairun min yadis sufla, mkono wa kutoa ni mbora kuliko mkono wa kupokea. Manake mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Ndugu zangu katika hija, tuwe na raghaba ya kutendeana wema. Kama unavyotamani mtu akutendee wema, basi hivyo hivyo tamani kumtendea mtu wema, na iwe ni dira na mwongozo ukufae katika maisha yako ya kila siku. Na lile ambalo hupendi kwa kawaida kufanyiwa katika shari, jitahidi usifanye. Hija imetufundisha mengi. Moja ya maeneo ambayo hija inasomesha sana, kwa mimi maoni yangu ninavyoona, ni haya maeneo ya Mina na hili eneo la Arafa. Zile foleni za chooni, foleni zile za chooni ni moja ya kibwagizo kizuri sana cha hija, kwa sababu pale ndipo ambapo mtu ambaye, manake tuchanganyikana wengi, na Mungu ametufanya kuwa wamoja kwa haya mavazi tu, lakini kama kila mmoja anarudi kwa namna alivyo, tusingesogeleana, ndivyo sivyo? Hapa kuna matajiri wakubwa mno, kuna watawala wenye hadhi kubwa mno, lakini kuna watu wenye akili nyingi mno, lakini kuna watu wanyonge mno, lakini wote tumeunganishwa na vazi moja kwenye jua kali mno, kama vile ndo tunatoka makaburini na tumekuta ardhi imegeuzwa imekuwa ni ardhi nyingine na jua limeshushwa kiasi cha maili moja. Ndio tunayaona katika Arafa ya leo. Lakini pamoja na hayo, nimeona mahala nilipokuwa, sehemu ambapo nilikwenda chooni, foleni ilikuwa ni kubwa mno. Lakini pamoja na ile foleni kubwa mno, alikuja mzee mtu mmoja mzima na kijana. Kijana akawaomba wale watu ambao wamekaa muda mrefu sana, akaruhusiwa kwa mara moja tu.
Hii ndio hija. Maisha haya ya hija kwa matajiri, kwa watawala, kwa watu wenye hadhi zao, kwa watu wanyonge, inatufundisha kwamba kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote mmetokana na Adam na Adam ametokana na udongo. La fadla liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala arabiyin wala liaswadin ala abyadin wala liabyadin ala aswadin illa bittaqwa. Ndio haya tunayoyaona kwamba hakuna mbora Mwarabu, hakuna ubora Mwarabu kwa sekwa Mwarabu. Ni hija inatusomesha. Wala si kwa Mwarabu ubora kwa ambaye ni Mwarabu, wala hakuna ubora kwa mweusi, ubora mweupe kwa mweusi, wala mweusi kwa mweupe, bali aliyekuwa bora kwenu nyinyi, Mtume kamweka wazi, mbora wenu ni yule ambaye kawazidi watu katika uchamungu. Ndugu zangu, tuzidianeni, tushindaneni katika kujikurubisha kwa Mungu katika saa hii. Falyatanafasu almutanafisun baada zawali shams, baada ya kupinduka jua, wakati wa Arafa utakapoingia, watu tushindane katika kutadharai kwa Allah subhanahu. Ngoja nikupe logical reasoning tu. Ulimwengu umekubaliana, walillahi alhamd, ulimwengu wa kimagharibi, ulimwengu usiokuwa kimagharibi, ulimwengu wa watu wote wote wenye akili duniani wamekubaliana hakuna mbora kama Mtume Muhammad. Ndio yule mmoja akasema, who could dare to compare and the greatest man in modern history with Muhammad? Nani anaweza kumlinganisha mtu yoyote mkubwa sana katika historia ulimwengu wa leo akamfananisha na Mtume Muhammad? Alphonse Lamente amesema hivyo, Muhammad is the man with a complete manhood. Is the man where man can get a manhood. Mmoja akasema hivyo. Muhammad ndiye mtu mwenye ukamilifu wa utu. Muhammad ndiye mtu ambaye mtu anaweza akapata utu kutoka kwake. Na mmoja akasema, for me Muhammad is a miracle. And if Muhammad is not a miracle, the word miracle is the word which has got no meaning. Muhammad kwangu mimi ni muujiza. Na kama Muhammad si muujiza, basi neno muujiza halijapata hapo kuwa na maana katika hii dunia. Hawa ni watu wa magharibi, lakini kwa sisi Waislamu, kwa Allah subhana kamtangaza moja kwa moja Mtume Muhammad kwamba hakuna bora kuliko Mtume Muhammad. Qalabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin. Maneno ya Jibril, nimegeuza geuza hii dunia mashariki na magharibi, sijapatapo kumuona mtu bora kuliko Muhammad. Lakini huyo Muhammad baada zawali shams, baada zawali shams, katika siku ya Arafa alipotea katika kumuomba Allah subhana. Alimuomba Mwenyezi Mungu mpaka maswahaba wakadhani huyu siye, lakini ni bora kuliko watu wote. Ndio aliopewa shafaatul udhma siku ya Kiyama, maqamu mahmud, hakuna aliopewa ile Mtume Muhammad. Lakini katika viwanja vya Arafa alimtaja Mungu kuliko sahaba mwingine yoyote. La mwisho ambalo nimeliona katika mji wa Maka, nimeiona hadithi ya Mtume Muhammad. Nilikuwa naona kwenye mitandao, lakini kafanya jitihada na mimi nikaona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mahujaji, Mtume anasema la taqumu saa, kiyama hakitotokea hatta tauda ardhul arabi Murujan wa anahara. Kiama hakitotokea mpaka hii ardhi ya Waarabu hii igeuke kuwa rangi ya kijani na igeuke kuwa na mito. Unajua Maka sasa hivi unaweza ukadhani ni garden, baadhi ya maeneo ni kijani, lakini ukijani ule unaonyesha nafasi ya Mtume Muhammad. Kwa upande mwingine kwamba Mtume yaonyesha ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba milima ya Maka baadhi ya maeneo yalionekana ni rangi ya kijani kitupu, ni jambo ambalo halijawahi kudhaniwa. Baadhi ya maeneo ya Maka miti na stawi ni ya kijani, ni jambo ambalo ni ukweli wa Mtume Muhammad. Lakini la pili ni angalizo, na bahati nzuri angalizo hili tulitoe tukiwa sisi ni mahujaji katika viwanja vya Arafa, kwamba pale Mtume aliposema katika hivi viwanja vya Arafa, wakati ilipofika wakati wa inakaribia magharibi, kwamba ule wakati wa kukaa kipindi cha Arafa kwa yule aliyekaa wakati wa mchana, kipindi kile kimeisha. Mtume Muhammad alisema innahu, hakika mambo yalivyo, lam yabqa min dunyakum fima madha illa kama baqiya min yaumikum hadha fima madha, haijabakia katika dunia yenu ukilinganisha na kiasi kilichopita kilichoondoka katika dunia, ila ni kama siku yenu hii ya Arafa ilivyobakia. Maana ilikuwa imebakia bado kidogo tu kuzama jua. Kwa hiyo dunia imebaki kidogo tu kuwasha taa yake ya parking. Muhimu, tumia fursa hii, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Isiwe ni fursa tena ya kuchati na mkeo. Mkeo utamkuta tu baada ya siku chache. Isiwe ni fursa ya kutafuta kasajiliwa nani. Hayo kama ndio mambo yako utakuta tu. Hapa umeletwa kwa ajili ya ghufran. Wewe angalia ajabu, watu wa mambo yao wakiwa kwenye jambo lao hawamtaji hija na Arafa yake, haji na Arafa yake. Kwa nini wewe haji kwenye Arafa yako uwataje watu na mambo yako? Lazimiana na kiwanja hiki cha Arafa. Kubwa zaidi, tuondoke ni maghafurin, ni wenye kusamehewa. Fata kanuni. Kanuni ya kwanza, la rafatha. Kanuni ya pili, wala fusuqa. Kanuni ya tatu, wala jidala fil hajj. Kusifanyike mambo ya uchafu uchafu katika hija, lakini ufuska katika hija, kukhalifu sheria. Alfusuku maana yake mukhalafatu sharia, kwenda kinyume na sheria. Lakini la tatu, mijadala isiyokuwa na maana. Hii mijadala tutaipata tu huko Madina wapi, lakini hapa tulazimiane na swala hili kwa ukamilifu. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale waliowahi kuhiji wakakubalika, hija zao zikakubaliwa. Atujalie katika wale atudirikishe hija ya mitume wake, haswa hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba yeye Mwenyezi Mungu kwa huruma zake tusiondoke katika viwanja hivi vya Arafa ila tuwe tayari tumeshasamehewa. Baada ya kuyasema haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, bado muda tunao, tuna saa 4 dakika 48. Sasa ni saa 4 na dakika 48. Adhuhuri bado muda unatosha, tuna saa moja mbele huko. Msemaji atakayefuata ni Sheikh Maulidi Mkumilwa, lakini kabla sijamkaribisha, kama tulivyofanya baada ya kumaliza Sheikh Uthman Maalim, na kabla sijamkaribisha Sheikh Yusuf, tulikuwa na dua. Tutamkaribisha Sheikh mwingine afanye tawasul, alafu Sheikh Maulidi afuatie. Karibu.